Jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina naitwa Fremont Onyango Etsabo, na mimi nashukuru Mungu sana pahali ambapo amenitoa. Samahani kama nitachanganya kizungu, ni vile nimezoea, lakini tutawiana radhi.
Sawa.
Sasa mimi ilikuwa tarehe 17 December huu mwaka, hiyo naiona kama ni historical day, kwa maana Mungu aliniokoa kwa dakika 5. Kama niliyempata ningepiga story ama kumuuliza maswali, ingekuwa mwisho wangu, kwa maana nilikuwa kwa ghorofa ya 6. Sasa ilikuwa hivi, tuliamka asubuhi, nikaongoza wenzangu, nikawagawia kazi, nika dedicate all duties zenye zilikuwa zina involve kwa hiyo building. Sasa ilifika saa ya lunch, saa 7 kamili. Huwa tunaenda lunch saa 7, tunapumzika kidogo, saa 8 tunarudi kazi. So nilikuwa nimeenda kukula. Wakati nilikuwa nimeenda kukula, kuna wale wakazi wanne nilikuwa nimewapanga kwamba watabeba mawe wakipeleka kwa ghorofa ya 6 juu. Walikuwa wanafaa kuna idadi ambayo nilikuwa nimewaambia wafikishe, wakishafikisha tu hivi waende nyumbani. Sasa kunao wenye walifanya hiyo kazi haraka wakaenda nyumbani. Na hivyo ndo Mungu hufanya kazi yake. Actually there is a power in prayers. Never ignore prayers. Mungu anaweza tumia njia finyu sana kukuokoa, lakini hutajua ni Mungu unless ukuje kwa akili yako ujiite mkutano ndio ujue kweli yenyewe Mungu ndiye alikuwa anasaidia. Wakati mwingine Mungu anaweza funga mlango mmoja, unaanza kulalamika, lakini maybe Mungu alifanya kwa sababu ya mlango mwingine ufunguke. Yote ni ya Mungu. Sasa wakati huyu kijana alianza kubeba mawe mpaka saa 7 na ilikuwa saa 7:30. Akaja akaniambia, Fremont, mimi nimemaliza kazi yangu, nataka kwenda nyumbani, mimi hata sili lunch, naenda kula lunch nyumbani. Nikamwambia sasa mimi nisha serve lunch, wacha mimi nile lunch, alafu niende nikuhesabie mawe yako, alafu mimi nitakuruhusu uende nyumbani. Sijakataa, najua umejinyima, lakini ni sawa. Wacha mimi nile yangu niende nikuhesabie. Nikamaliza saa 7:40. Nikapanda ghorofa step moja hadi juu ghorofa 6. Nikaenda nikamhesabia. Hatukuwa na story mingi, hata nashangaa mimi hukuwa na hulka fulani kwamba nikishapanda kule juu nitaanza kuangalia kazi ambayo mafundi wengine walikuwa wanafanya. Kama amefanya mistake, hiyo ndio saa unaweza ona, kwa maana ukienda kama hako anaweza kuchallenge ama asimame pale juu amefanya mistake na anaikinga. So hapo ndo nilikuwa na ile hulka, nikienda kule wakati wa lunch naweza tembea tembea nikiangalia. Lakini hiyo siku sikutembea, nilienda direct nikahesabu mawe, nikapata amebeba mawe 100, nikamwambia ni sawa, iko sawa. Pia nikaanza kuteremka. Yeye akaanza kufinya simu na kuanza kuzunguka zunguka. Mimi nikaanza kuteremka stairs. Wakati nilikuwa nimefika stairs ya pili, nikaanza kusikia hao vijana huku wana hulka fulani, wakitoka juu huwa hawatembei polepole kama venye mzee anaweza tembea. Yeye kuja akiteremka akikuja huko chini. So nikamsikia anateremka. Mimi nikaendelea polepole nikashuka chini. My brother, wakati nilishuka kwa ground floor, nikakanyaga kwa veranda, nikaenda penye wenzangu walikuwa wanapumzika, nikaenda nikajikalisha pale. Nilishtuliwa na mlipuko na mtetemeko. Kuangalia hata nyumba huioni, ni vumbi ndio unaona. Vumbi imetawala kila mahali, ni nyumba inateremka. Nikaanza kushangaa, kijana mwenye nimeacha huko ama maybe amemezwa. Hata si kushughulika kuangalia, kwa maana akili sasa zimepagawa. Nimekuwa kama mwenda wazimu. Nakimbia huku, narudi huku, naenda huku, narudi huku. Nashindwa nifanye nini? Nyumba ndio hiyo imeshafika chini. Huwezi rudisha.
Huwezi lia, huwezi fanya nini, hata miguu huna nguvu. Kwa kweli nilipoteza ambao nawaita marafiki zangu. Sio kwamba hawakuwa wana deserve kuishi, lakini hivyo ndio ilifanyika. Sio kwamba si wa maana, lakini hivyo ndio ilifanyika. Ilikuwa ni ajali. Tulikuwa na vijana wengi, wengine wanatibiwa kwa hospitali, walikuwa pale chini wanatulia. Wengine walikuwa wamelala chini, wanaenda wanatandika pale chini kwa ground floor, wanapumzika wakingojea masaa yao ya kwenda kazi ifike, lakini walimezwa. Sasa mimi nikaona hapa sina amani. Hata mtu akijaribu kukuuliza swali kwa nini imeanguka, huyu mtu amepoteza mtu wake, unamwambia nini na amepoteza mtu wake? Mimi nikaona hakuna kitu naeleza hapa, hakuna kitu nitaambia boss, hakuna kitu nitaambia walioumia. Mimi ni kujitoa mguu niponye. Hiyo mengine nitaelezea kama niko mbali. Na hivyo ndo nilifanya, nikakuja direct nyumbani. So nikazima simu. Makosa haikuwa yangu, makosa ilikuwa kwa stakeholders, the shareholders, the owner, because actually if alinunua machuma ambazo ni hazina dhamana kupeleka ghorofa ya 6, mimi sina uwezo. Mimi nilikuwa napewa directives jinsi nitajenga na jinsi nitafanya na jinsi nitadelegate duties na kuwapanga. Sasa mimi sikuwa na swali because tulikuwa na contractor na tulikuwa na engineer. Sasa mimi nikasema mguu niponye, na hivyo ndo niliepuka kifo. Otherwise mimi mke wangu alikuwa ameona mimi nimeenda, mimi nimekufa, lakini nikamwambia hapana, mimi niko hai. Walioona hiyo nyumba ikianguka wanajua venye kulikuwa. Slab zilikuwa zimepangana kama chapati, kumaanisha kama ingeanguka kama uko hapo ndani unakutanishwa na slab. Nilikuwa unaangalia rafiki yangu hivi unamhurumia, lakini ameenda, amekutanishwa na slab. Lakini hivyo ndio ilienda. Lakini niko hai, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana.
Mungu akuokoe. Tumshangilie huyu Mungu akumuokoa yeye. Tusimame wote. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe waweza, waweza, waweza Bwana, mambo yote, wewe mwaminifu. Nakushukuru Yesu kumwokoa ndugu. Kama si wewe tungelisema nini? Ninajua adui wa boma lao hajawahi choka, lakini ulimwokoa kondoo kutoka kwa midomo ya simba nyakati za Daudi, na ukaangusha Goliathi mikononi mwa Daudi. Hivyo ndivyo vitu vingine vyote vitakuwa vinaharibiwa, na yeye anaokolewa, na mji wao unaokolewa, na maisha yake yanaokolewa. Si yeye tu, yeye na ndugu zake, yeye na baba, yeye na dada zake, yeye na jamii yao, na wote waliokutanishwa nao. Ninakataa mzimu ambao ulifuatana nao. Hakutakuwa na kivuli kibaya cha kumsumbua. Hakutakuwa na mikosi ambayo itamlemea. Hakutakuwa na uharibifu ambao utamsumbua. Katika jina la Yesu. Mungu wa haki, fanya haki kwa waliolala, jamii zao zikafarijika. Na ninaombea hawa wapendwa walipokutana na ajali. Neno lako linasema kwamba ndege anapopigwa na kuuawa na anaacha wadogo wake kwa viota, Mungu, ndivyo tunakutana na ajali. Ninaombea hawa wapendwa ambao wanatetemeka, ambao hawana amani, ndoto zao ni mbaya, Nguvu zimewaishia, lakini Mungu unawashughulikia. Unavyoshughulikia makinda, unavyoshughulikia wadogo wa ndege, unavyoshughulikia wajane, unavyoshughulikia mayatima, ninawatoa kwa midomo ya simba, ninawatoa kwa ubaya, ninawatoa kwa uovu, ninawatoa kwa jela, ninawatoa kwa gorokoro, katika jina Fremont awe huru na mlango mkubwa ufunguke mbele yake na baraka kubwa ziandamane naye. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini.